Alright, ni ndani ya Simulizi za Huss. Na leo tunaendelea na movie yetu, lakini pia usikose kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Basi leo tukianzia hapa tunamuona ni mzee ambaye alikuwa akifanya mawindo na nyuma yake nahisi kama ni mzimu hivi umemtokea. Sasa baada ya kufanya mawindo anasema kwamba hapana, hapana, nisamee, mimi sina kosa lolote, please, please forgive me. I don't know, I don't know. Basi tukija huku tunamwona huyu dada huyu pia naye alitokewa na mzimu, alafu tunaona kama ni sura zao zinafanana hivi, hatujajua ni tatizo gani ambalo limewakumba. Sasa ule mzimu ukawa unachukua ile nguo kimaajabu na kuisogeza pembeni. Sasa yule dada mwingine anasema kwamba nipatie nguo yangu, mind yourself, jichunge, nipatie nguo yangu. Sasa huku pia huyu dada mume wake anapoingia anasema mume wangu, mke wangu unaongea na nani? Zile ilikuwa ni utangulizi tu wa mwanzoni mwanzoni. Sasa tukija huku present day ni hospitali. Sasa dada anasema kwamba jamani, madaktari, mgonjwa wangu anasema hali yake inazidi kuwa mbaya, hivyo naombeni msaada mkamwangalie. Wewe dada, sisi tumwambia tushamweka wodini mgonjwa wako, ana tatizo gani? Naomba mnisaidie jamani, madaktari, mgonjwa wangu anasema anajisikia vibaya sana. Sasa mgonjwa wake ni huyo hapo, huyo ni dada yake, anasema ni dada yake. Sasa amelia, dada, hivi unafikiri ukiondoka utabaki na nani nyumbani? Angalia hali yako iliyokukuta, lakini pia upo katika hali mbaya. Sasa tukija huku ni nyumbani huku, huyu mume wake anarudi anakuta mke wake amegaragara chini, alafu anajisikia vibaya, yani anasema tumbo linaniuma. Hey my wife, what is the problem? Basi alimnyanyua mke wangu, anasema shida nini mke wangu? Anasema tumbo linaniuma, tumbo linaniuma mume wangu. Sasa akawa anampeleka hospitali, inaonyesha kwamba ameanguka ghafla na hali yake imezidi kuwa mbaya. Sasa akampandisha kwenye gari haraka haraka kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Wanasema alifungua gari na kuondoka. Hatujajua ni kitu gani ambacho kimempata mpaka kumpelekea katika hali hii. Sasa tukija huku ni nyumba ya kimaskini fulani, mzee fulani hivi anaishi pamoja na mke wake. Ni mzee fulani hivi, ni yule ambaye alikuwa anawinda. Sasa mzee huyu anarudi mawindoni, anamkuta mke wake, anasema oh, mke wangu mambo, asubuhi mume wangu safi. Naona leo umerudi na kitoweo. Nimerudi na kitoweo. Azee yule ndege anasema nimewinda maana mimi sinajua kuwinda. Kwa mke wangu chukua saga hilo, tayarisha food, prepare for food man. Tunajua ni muda wa msosi. Hata ukija huko hospitali mume wake anamwacha haraka hospitali. Mke wangu anasema daktari, daktari na mgonjwa mke wangu please. Sasa huko anapoongea na daktari anasema kwamba mke wako tumegundua na tatizo fulani katika tumbo lake, hivyo ni masalani, hivyo katika pande mbili, kufa au kupona. Sasa mume wake anasema kwamba please daktari, naomba unisaidie, ni fanya uwezo wako wote unaoweza, imradi mke wangu aweze kupona. Sasa mke wake aliweza kupatiwa chumba hivi, ni hodi hiyo ya wagonjwa. Sasa alitundikiwa drip na matibabu mengine kuendelea. Sasa huyu mume anamuuliza kwamba daktari, unafikiri mke wangu ataweza kupona? Anasema daktari, hapana, mimi sio Mungu, siwezi kusema kwamba atapona au hatopona direct. Sasa mume wake akawa anaomba, oh God please, msaidie mke wangu aweze kuamka, aweze kupona salama, maana akiniacha huyu nitakuwa mpweke sana, nitakuwa sina sehemu ya kukimbilia kokote kule. Sasa huku madaktari wakawa wanapiga domo, wanasema madaktari mmekaa, wagonjwa huku wanapata tabu, wagonjwa wanahitaji, wanasema wanahitaji matibabu, alafu nyinyi mmekaa tu. Tukija wodini huku mume wake akawa anamsubiria mke wake mpaka atakapoamka. Sasa kivuli cha mke wake, hii ni nafsi ya yule mwanamke ambaye amelazwa, ilitoka katika mwili wake. Kumbuka nafsi hiyo haiwezi ikaonekana. Huku mume wake akimwangalia mke wake anamuona tu mke wake amelala. Sasa ile nafsi ikawa inatembea katika wodi, yani nikasema katika corridor. Sasa huyu daktari anasema kwamba anawapatia moyo wale wanaosubiria wagonjwa. Nafsi ilitoka na kuelekea sehemu fulani hivi, nafsi ilielekea huko porini kabisa huko. Sasa ikawa inafanya maana baada ya kufika huko ikafili sema hivi mwili wangu, my body unaweza ukachukuliwa na mtu mwingine. Ngoja nirudi katika my body, yani arudi katika mwili wake, maana pale kumbuka kuna wagonjwa wengi. Sasa bahati mbaya sasa hiyo nafsi ya mgonjwa mwingine ilitoka na kumwambia kwamba dada, samani, naingia katika nafsi ya mwili mwingine, hivyo naomba usinitafute, maana mwili wangu utakuwa haupigi tena mapigo ya moyo, hauna tena heartbeat. Sasa ile nafsi ya mgonjwa mwingine ile iliingia katika mwili, yani imeiba mwili wa mwenzake. Sasa huyu nafsi inakuja inasema kwamba Anasema give me my body, out of my body, out of my body, give me my body. Sasa huku mume wake anaona mwili wa anasema mke wake hali yake inarudi vizuri, lakini kwamba si mke wake bali ni nafsi ya mtu mwingine. Sasa hii nafsi inasema kwamba mwambie ndugu yako atoke katika mwili wangu, au aweze akamsikie. Sasa huku ule dada anamuita daktari, anamwambia kwamba mgonjwa wangu mapigo yake ya moyo hayadundi. Hivyo daktari alimpa hitimisho kwamba mgonjwa wako amefariki, lakini kiukweli tumeona kwamba nafsi ya mgonjwa huyu ambaye amefariki imetoka na kuingia katika mwili wa yule dada mwingine ambaye ni mweupe. Sasa huku mume wake anashukuru, anasema kwamba daktari anasema kwamba mke wako yupo vizuri na anaendelea vizuri, hivyo anarudisha hali yake ya kawaida. Mume wake alishukuru. Sasa tukija huko mzee na niliu, mzee majanga huyo anaenda kuwinda mzee. Sasa hapo wewe mzee ananichekeshaga sana. Sasa hapo anawinda nini? Alafu tena kikubwa zaidi ana gobole. Yaani gobole la kukatia miti. Sasa mzee akasikia kitoweo, mzee akakamata gobole lake kama mkoloni, askari wa kikoloni mzee akawa anawinda mzee. Akawinda, kumbe alikuwa anawinda ndege mzee. Mara ghafla alitokewa na ile nafsi mzee. Baba, baba, please baba usinikimbie, mimi siogopi. Mzimu, mzimu, spirit, spirit. Niokoe, niokoe, spirit. Sasa yule mzee alikuwa anaona ni mzimu ambao umemtokea, ni nafsi za ajabu ajabu ambazo zinamtokea, ni mauzauza. Sasa akawa anakimbia nyumbani huko anasema, "Uwi nakufa, nakufa mzimu, spirit. Mume wangu vipi?" Sasa mzee alipagawa sana. Sasa tukija huku dada anauza naniliu, anasema anauza genge, alikuwa na tabia yake kuangalia wanaume. Sasa kuna mwanaume mmoja alipita, anasema kwamba alipita kwa speed, anasema kwamba mwanaume anapita kwa speed utafikiri zima moto. Sasa kuna mteja alikuja kununua bidhaa fulani. Sasa huku mke wake alipoona, kumbuka kwamba huyo si mke wake, hiyo ni nafsi ambayo imeingia kutoka katika mwili mwingine, na hapa ilikuwa imeiba mwili wa huyu dada. Sasa anafika huko anamwambia kwamba mume wangu hapa ndio nyumbani kwangu. Mume wake anashangaa, ina maana kwamba mke wangu nyumbani kwako umepasahau. Mara ghafla ile nafsi ya ukweli kweli sasa inamwambia hey, please na, give me my body, out of my body, out of my body. Anasema kwamba nipatie na mwili wangu, kumbuka kwamba huyu ni mume wangu, alafu wewe umefanya makosa, please rudi katika mwili wako. Sasa yule anasema kwamba sitoki, huu ni mwili wangu na utajua cha kufanya, na huyu ni mume wangu. Yaani ile nafsi imeiba mwili wa mwenzake alafu inatamba nao, yani ina. Sasa tukija huku huyu dada anapewa moyo kwamba pole rafiki yangu, maana si unajua msiba mzito sana ambao umekukuta, hivyo usiwezi sana kukaa na mawazo mengi, maana mawazo ni chanzo ambacho kitaweza kukupelekea wewe kuishi katika misingi isiyo bora. Yani unaweza ukajipelekea katika matatizo, ukapata ugonjwa wa moyo. Sasa ile nafsi ikawa inaenda mtaani kutafuta msaada, huku inaongea hey, please jamani, naombeni mnisaidie. Kwa bahati mbaya akawa hawamuoni. Hii ina maana hawanioni. Hey, jamani, hasa hapa nitafanyaje jamani? Nafsi yake kumbuka haiwezi ikawa yaani haonekani. Sasa huku ikawa inajiimbia nyimbo yenyewe, anasema sijui unanikumbuka, sijui rudi katika mwili wangu, mwili wangu umechukuliwa na nafsi ambayo imechukua mwili wangu inanizungusha, haitaki kunirudishia my body. Kumbuka nampenda mume wangu, napenda nyumba yangu, nataka kurudia mwili wangu, lakini ndo hivyo. Sasa nafsi ikawa na mahuzuniko, yani masikitiko. Sasa akawa anafikiria hivi watu wote hawa hawanioni, ninakumbuka kwamba ina maana kwamba ule mzee kwa sababu gani alikuwa anakimbia, ina maana ule mzee ana kitu ambacho kitaweza kunisaidia. Sasa huku anakuja huku mke wangu, mimi mbona mawazo sana? Bwana ni achana mimi bwana, mimi sielewi mwangu. Maana unajua nafsi baada ya kuingia katika mwili huu tabia zake kumbuka haziwezi kufanana na tabia za nafsi ile ya ukweli. Sasa huyu mume wa mtu anashangaa, anasema kwamba anaona kwamba wanasema mke wake ana tabia za ajabu ajabu tangia apate ile accident ya maumivu ya ugonjwa. Sasa huku akiwa anatoka na kuelekea sehemu fulani hivi kuchukua bidhaa. Hello, hello, mambo fresh, karibu, nikusaidie nini? Nataka nahitaji kidogo mazaga ambayo nitaweza kutumia nyumbani kwangu. So najua kwamba mke wangu ametoka katika madhara, ni hasa ni ugonjwa, basi nipatie hiyo, nasema ni vitunguu saumu hivyo na sabuni, ndizi nini. Hivi sasa kumbuka huyu dada ana tabia mbaya. Mara ghafla akajiangusha. Oh, tumbo inaniuma, najisikia vibaya, pole pole pole. Najisikia vibaya, mwili wangu umechoka. Kumbe udada huyu akawa anahitaji tu kumkumbatia huyu, anasema huyu ni mume wa mtu.
Sasa akamkumbatia we. Akamwambia it's okay, it's okay. Okay, upo sawa ndio, au labda tukuwaisha hospitali? Hapana, hapana, inatosha. Siwezi, najisikia vizuri tu na hivi vyote kumbuka nitakupatia bure. Unanipatia bure? Nitakupatia bure, wewe nenda navyo tu. Ah, basi mimi basi ngoja niende. Haya, kumbe huyu dada anajisemea kimoyo kuna jamani ni handsome yule. Yule mkaka ni handsome, ningempata. Sasa huku huyu mzee anarudi nyumbani na huku anaimba mzee. Leo natumia pesa zote, sijui kesho yangu nitakula nini. Chakula kilichobaki ndo hichi. Sijui kesho nitakula nini, lakini wanasema raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Kumbuka mzee huyu bado yupo katika mawazo ya kutokewa na zile nafsi za ajabu ajabu. Sasa mke wake anakuja, mume wangu, yaani wewe unaacha kwenda kazini tangia ukimbie jana, ukimbizwe sijui umekimbizwa na nini, na leo tena hutaki kwenda kazini. Unajua mke wangu, wewe hujui kitu ambacho kimenitokea jana. Jana kimenitokea kitu cha ajabu, na nafsi si nafsi, mzimu sio mzimu. Alafu nataka eti niende kazini, unataka nife? Hapana, unataka nife? Kwa hiyo niache nipige mix mpaka asubuhi, na kesho siendi tena, siendi tena kazini. Unataka mimi niue? Ni mambo gani ya mauzauza natakiwa na vitu vya ajabu ajabu? Ah, niache ni enjoy mimi. Kumbuka mzee kazi yake ni ku hunting, yani kuwinda. Sasa tukija huku chumbani, umwili huu, hii nafsi ambayo imechukua mwili wa mwenzake ikawa inataka kulala. Mara ghafla kuna upepo ambao unampuliza katika nywele, yani upepo fulani. What do you want? What do you want? Sasa nasikia sauti inamwambia kwamba please toka katika mwili wangu. Sasa udada anamshushua, kumbuka huu sio mwili wako na unabidi uende, yaani unasema uende zako, maana sihitaji kukuona. Sasa mume wake anakuja kwa mke wangu, unaongea na nani? Mke wangu, ina maana kwamba ushaanza kuwa kichaa baada tu kupata ile accident, ushaanza kuwa kichaa, si ndio? What is the problem? Hapana mume wangu, hamna kitu. Sasa mume wake akawa haelewi. Mbona mke wake kachange ghafla, tabia zake zimebadilika, tabia zake zimekuwa kama za mtu ambaye haeleweki. What is the problem? Hapana mume wangu, nilikuwa tu najaribu kuongea na simu. Sasa mbona simu haiti na simu ilikuwa pale pale ambapo nimeiacha. Hamna mume wangu, ni mambo tu ya kawaida. Okay fine. Sawa mke wangu, labda kidogo utakuwa umechanganyikiwa maana ulipata ugonjwa, anasema ugonjwa wa ajabu. Sasa yule dada akawa anasikia tena nafsi. Anasikia sauti, toka katika nafsi mwili wangu. Hivi toka katika mwili wako vipi babu? Unajua kabisa mimi huu mwili nishauvaa na sitoki, na huu ni mume wangu. Hii nafsi ilikuwa ina majaribu sana. Sasa huku dada anaongea kwamba hapana, na yaani dada kabisa ameweza kupoteza maisha, na hapa ni tunafanya matanga ili kwenda kumzika, na sijui ndugu wengine ambao wapo huko, sijui kama wamepata taarifa, maana nawapigia simu, simu zao hazipatikani, simu zao wanasema simu zao haziiti. Sasa usiku huku hii nafsi sasa ikawa haijui, wanasema zile technique ambazo ilikuwa inatumia nafsi za technique ambazo za nafsi ile nyingine ambayo imetoka. Sasa ikabidi afikirie, na huu ni mwanzaje, ni mwamshe, ni mshike? Ikabidi tu amkaushie. Sasa asubuhi na mapema mume wake alimuita mshauri, anasema kwamba mke wangu tangia ni atoke hospitali, tangia apate ile janga ambalo limeweza kumsibu katika tumbo lake, haipo sawa kabisa. Naona sasa hivi anaongea mwenyewe na yaani akili zake naona kama zimedata. Daktari anamwambia kwamba ni kitu cha kawaida sana, maana alipata tatizo leo, yani tatizo, wanasema ni tatizo kubwa sana ambalo limeweza kuathiri pia ubongo wake. Sasa tukija huku mzee anaomba, please, Mungu naomba niondoe nafsi mizimu ambayo inanitokea niweze kuenda mawindo yangu salama. Amin. Sasa mzee kanyanyuka. Anataka aondoke. Please, please, please. Sina kitu chochote mimi, nisamehe, sina kosa lolote, please forgive me. Sasa anamwambia hapana baba, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Naweza kukusaidiaje? Mimi sioni kitu chochote. Please baba, we ni mmoja ambaye unaweza kuniona mimi na natumai wewe utaweza kunisaidia. Sioni mjukuu wangu, sioni kitu. Hapana baba, naomba unisaidie. Sasa mimi naweza kusaidia mizimu jamani. Nisaidie na mizimu. Jamani. Mzimu, mzimu. Nakimbia. Nakufa jamani, nakufa, nakufa. Mzimu, spirit, spirit, spirit. Sasa Sasa mzee akawa anakimbia, yani amewehuka, ni amejikuta tu ametokewa na nafsi ambazo hazieleweki eleweki. Sasa anarudi huko nyumbani, yani anashangaa, yani risasi yake ile gobole, anasema kwamba hii nimeliacha kule, huku nimefikaje? Hey, what is it? Oh shit, oh God. Hii miuzauza gani, miujiza gani jamani? Gobole nimeliacha kule, nimekimbia mzimu, lakini huku nashangaa limenitokea tena. Oh Mungu, shakufa mimi. Ni kitu gani hiki ambacho kinanifanya hivi? Au ni mikosi gani? Basi ikabidi aende akalichukua ile gobole kwa huko na wasiwasi, akalinyanyua, ni kweli gobole. Basi akaingia ndani. Sasa tukija huku mume wake anagonga mlango, sasa mke wake anamfungulia, hey, my husband, welcome. Oh, she welcome. How are you? I'm fine. Vipi? Nakuona leo mke wangu umependeza. I'm around. Oh wow, shit, you're so beautiful. You're so cute mke wangu. Unajua nini? Leo nimeleta mazagazaga ya unajua, ukanipikia maanjumati ya kwenda. Maana unajua mke wangu anajua kupika sana. Asante jamani, hebu niangalie. Jamani, mume wangu umenitia hivi ya mke wangu, unajua napenda sana ambavyo vitu ambavyo unavyoniagiza nivitimize. Basi thank you. Please basi mara kidogo wakakorofishana. Unasema mume wangu, unajua mimi kwa sasa hivi siwezi, wanasema sina muda ya kupika. Sasa kama wakakorofishana bwana, vipi? Mke wake maana amebadilika. Sasa mzee kunasikia shwa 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 shwa, maana alizania ni mzimu ule ambao unamtokea. Wewe mama naniliu unatembea, don't walk like shwa shwa shwa, don't walk like shwa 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 nini? Mzee alikuwa na naniliu, yani alikuwa anahisi kama ni ule mzimu, maana si unajua bado anakawoga woga. Kwa hiyo mke wake akawa anatembea huko anaburuza miguu, ikawa inamuogopesha sana. Sasa hii nafsi baada ya kuchukua mwili wa watu ikawa inatoka huko inaenda kwenye kabati na kuchukua nguo ya kubadilisha. Maana ghafla hii nafsi ikamtokea. What do you want? Please toka take go out in my body. We, acha ujinga, toka katika mwili wangu. Sasa ile nafsi ikawa inamzoesha. We, mind yourself jue. Mind yourself. Nipe nguo yangu. Hapana, hii sio nguo yako. Sasa mara ghafla mume wake aliingia. Hey, mke wangu. Ina maana kama ndo ushaanza kuwa chizi hivyo. Hapana my husband, maana nilikuwa nipo sawa tu, sasa siongee na mtu yoyote. Unaongea na nani mke wangu? Bwana niache, nimekwambia siongee na mtu yoyote, naongea na nani na nani nani? Sasa mume wake akawa na yupo katika mawazo mazito sana na maswali mengi. Sasa huyu mzee akawa anazidi kuandama mzee. What do you want? Out, toka, usinifuatilie. Unajua kabisa mimi siwezi nikakusaidia. Siwezi kusaidia na mizimu. Toka, ushindwe, ushindwe. Spirit, toka, toka. Mungu, toka spirit. Toka. Sasa mke wake akamwita, wewe mume wangu, Naam. Unaongea na nani? Naongea na nili huyu. Mbona mimi sioni ambacho unaongea nacho? Sasa mzimu akasema kwamba mke wako hawezi kuniona. She can't see me. Anasema hawezi akaniona. Mara ghafla aligeuka huku, alikuwa ni spirit ambayo alikuwa anaongea na. Sasa mke wake akawa anamuona kwamba huyu mzee anasema ni ashaanza kuwa chizi, ni uchizi ushaanza kumpanda kichwani. Sasa mzee akawa anavurugwa. Mimi nifanye nini jamani? Igwena mama, Igwena. Mzee akawa amevurugwa. Sasa tukija huku huyu mshikaji anajiuliza, hivi mke wangu simuelewi, simpatipati. Atakuwa anaongea na nani? Hapa kuna namna ambayo usielewi, ni namna ya ajabu ambayo inanifanya mimi nijisikie kama mke wangu anaongea na vitu vya ajabu. Mungu, naomba unisaidie nipate kujua ni kitu gani ambacho kinamwendesha mke wangu. Sasa kuna sauti ikawa inaimba sijui kuhusiana na moyo, mwili wake, their body, mume wake, ni jambo ambalo la kimakosa limetokea baina ya nafsi mbili. Mwanzo ile nafsi nyingine iliingia katika mwili wa yule dada na kuona kwamba ni mwili mzuri, baada ya kuona mwili wake yeye umeharibika na umepasuka vibaya vibaya, hivyo ukaamua kuiba nafsi. Sasa huu nafsi ya huyu mdada ikawa inatafuta mwili, maana hapo haiwezi kaonekana, ikawa inahitaji mwili wake mradi irejee katika hali yake. Sasa hapa anaimba na kuna mzee fulani hivi, yule mzee akawa anakuja taratibu. Baada ya kufika anasema kwamba natumai umesikia wito wangu. Mzee alikuwa haelewi, akajikaza hivyo hivyo kuja tu. Ndiyo, nimesikia wito wako, nataka unisaidie kitu. Jambo gani hilo? Subiri nitakwambia. Sasa huku kuna dada alikuwa anatoka, anasema alikuwa anatembea hivi, anatoka sehemu fulani hivi. Alafu Upande wa pili kukawa kuna gari hivi inakuja. Na gari hiyo ilikuwa ni ya yule mume wake na yule dada ambaye ameingiwa na nafsi nyingine. Sasa wanakuja, hey my friends, wow, shit, you're so cute. Yaani nimekuona tu nimekujua kama wewe yule. Itakuwa na nini basi panda lift kidogo nikusaidie kupeleka nyumbani. Usio upo nyumbani pa juu. Yes, pa juu basi panda. Tuondoke nyumbani kwanza. Tukatembee maana nimekumisi muda mrefu sana, long time. Sasa akawa anaelekea nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani akasema kwamba hapa nyumbani huyu ni mke wangu. Hey, mambo poa, wewe karibu. Mke wake anamwambia kwamba hivi mke wangu unamjua huyu? Huyo ni nani? Ah, huyu nani si nishakuja naye hapa kuna siku. Ah, ni kweli nimemkumbuka. Jamani karibu ndani. Welcome. Welcome jamani. Samahani sana. Karibu ndani, karibu ndani. Ah, mume wake akawa anajiuliza, hapa kuna namna hapa. Sasa huku yule mzee akawa anaambiwa, baba, please, yule ni mume wangu ambaye anajaribu kunaniliu. Naomba unisaidie kuongea naye. Una hakika yule mume wako? Mume wangu, mume wako sio nanili yule mgomvi mgomvi. Please daddy, naomba unisaidie kuongea naye. Je pale, jamani mimi kuongea jamani mimi siwezi, naweza nikapigwa makofi huko siari. Nenda, sio mkorofi, nenda, niende. Haya. Sasa mzee akawa anaenda huko kana hajiamini amini. Mzee anaenda kwa wasiwasi. Ndio yule mume wako, ndio yule baba, please nenda. Hali hapo mzee, unaogopa nini? I say. Sasa basi sijajua, sijui mume wake ataweza kuelewa kwamba akimwambia kwamba mke wako nafsi yake inatangatanga nimeiona, na kama kaiona akiulizwa kwamba twende tukaione kama ni nafsi kweli ya wanasema ni ya mke wangu, aweza kaiona kwa sababu huyu mzee peke yake ndo ana nani sifa ya kuona hii nafsi. Basi tukutane katika part 2 ambayo inafuata.